Bwana Yesu asifiwe sana. Mandugu zangu wapendwa, pamoja na wanakamati za kiroho wote, ningependa kuwasalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Natumai ya kwamba mko wazima tena waheri wa afya kabisa, watumishi wa Mungu, majemedari wa Bwana, makuhani wa Yehova, manabii wa Mungu, wote walioteuliwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya Injili takatifu ambazo zinahubiriwa hapa mtandaoni. Mungu azidi sana kuwabariki na kuwatia nguvu. Nyinyi ni watu wa dhamana kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana marafiki zangu wapendwa wote wanaozidi kunifuatilia hapa mtandaoni na kuzidi kufuatilia jumbe zangu takatifu. Mungu awabariki sana na watie nguvu. Ninawapenda sana wale wanipendao katika haki na kweli katika Kristo Bwana. Basi leo bila kupoteza muda, natumai ya kwamba niko hapa kwa ajili yako. Huyu ni Mchungaji Luke Zephaniah Injili. Niko hapa kwa ajili ya kukupasha neno kwa dakika moja ama mbili, na ningependa tuakizane kidogo mambo fulani kutokea ndani ya maandiko matakatifu. Tuangalia kwamba neno la Mungu linatuambia nini. Tunakuja kuangalia wakati Musa anazidi kutembea na Mwenyezi Mungu kule jangwani. Baada ya kuendelea kutembea kule jangwani, basi Musa anapewa sheria, sheria ambazo zitakuja kuwatunza wana wa Israeli jinsi wanavyotoka kule jijini Misri na kuelekea jijini Kanani, ya kwamba hawa watu wote watakapofika sehemu zile, basi inastahili ya kwamba wamtumainie Mungu mwenye upendo, wamtegemee Mungu peke yake, kwa sababu kuna wengine waliamua kutegemea miungu, wakainamia masanamu kiasi kwamba walipotoshwa na imani za kishetani. Wengi walimkeuka Mungu na baadaye tena Mungu akaamua kuwakeuka. Sababu ya kwamba siku zote Mungu sio mwepesi wa hasira, lakini ukitaka awe na hasira atakukeuka tu. Unapojiona ya kwamba umejitenga kwa Mwenyezi Mungu, basi tambua ya kwamba Mungu anazidi kukupa nafasi zaidi ya kumrudia siku zote, lakini kama utazidi basi kumkeuka siku zote, yeye atakapokukeuka utalia sana, utakosa mbele wala nyuma. Yule aliyekuwa rafiki yako ndiye atakayehusika kukuangamiza wewe, kwa maana Mungu alitumia marafiki kuangamiza marafiki. Wale waliokeuka na kuamua kuinamia miungu waliuawa na mandugu zao na madada zao. Basi tambua ya kwamba Mungu hupigania wale wanaompenda siku zote. Basi bila kupoteza muda, tusonge kwenye maandiko matakatifu, kwenye Biblia yetu takatifu, Agano la Kale. Hebu tazama kwenye kitabu chetu kitakatifu cha Nabii Musa, kitabu cha